Hatimaye watu wamesubiri kwa hamu sana, ila sasa swala limemfikia DC Semaji, kipenzi cha Tanzania, wengi wanamfahamu hivyo, Mwijaku. Tunafahamu Mwijaku huwa haachi kitu ambacho kinakuwa kina trendi. Tunafahamu pia swala ambalo limekuwa likitrendi sasa, watu wengi wanajiuliza ni nani huyu ambaye ataolewa na Diamond Platnumz. Kila mmoja amekuwa na maoni yake na kila mmoja amekuwa akitoa comment ya kile ambacho anahisi kiko sahihi kwamba hapa ndio Diamond Platnumz ataenda kutulia. Sasa bwana, watu wengi walikuwa wanasema ni Zuchu, ni Zuchu. Kila mmoja amezungumza na kila mmoja ametoa maoni yake, na wengi pia wamepigia mstari na kunyoosha mikono kwamba huenda kweli Zuchu atafunga ndoa na Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. Skendo yao inaweza ikawa ilikuwa sio skendo, ikawa ni kitu cha ukweli. Sasa bwana, Mwijaku amesema, ametoa tamko na kumsema huyu bibi ambaye atakuja kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Credit ziendi kwa Karima Story ambao alifanya interview na DC Mwijaku, naye akaamua kufunguka haya ambayo ameyafunguka na kumtaja huyu ambaye amemtaja bwana.
Naomba niwaweke wazi, Zuchu haolewi. Anayeolewa sio Zuchu kabisa, niwaondoe, yani niwaweke wazi. Pia kuna mwanamke mmoja naona wanamposti posti, sijui anaishi sijui Kenya, sijui ana Kenya, sijui Uganda, sijui nchi gani, sijui Belgium. Diamond anamuoa Mpogoro, binti wa Kipogoro, anaitwa Laura Rashid, Laura Rashid Maguru Kumbwani.
Ni mtu wa Morogoro.
Ni mtu wa Morogoro, Mpogoro, ameenda kuoa kwao kwa upande wa babake.
Sio mtu maarufu na wala
Sio mtu maarufu, anaitwa Laura Rashid Maguru Kumbwani, ni Mpogoro. Naambia haolewi Zuchu, haolewi sijui nani huyo, kwa sababu mimi nafahamu
ila ni Laura.
ni Laura Rashid Maguru Kumbwani, Mpogoro wa Mahenge, lakini kwa sasa hivi anaishi Morogoro Kilakala, na anafanya kazi katika taasisi kubwa, sitaki kuitaja taasisi kwa sababu nitakuwa nimeweka tangazo, na ni tajiri. Ni tajiri, ana pesa, na najua pia ameenda pale kwa sababu pia atapata ahueni ya maisha. Hilo kaa ukijua.
Tajiri ana pesa, anaenda
Ana pesa sana, ana mashamba Sua kule. Huyu binti ana mashamba Sua, ana mashamba Mkundi, na ana hoteli kubwa Mzumbe University.
Nafikiri utakuwa umeenjoy kusikia hiki ambacho amekisema Mwijaku, na kiukweli Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akizungumza maneno mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, lakini ni mmoja kati ya watu ambaye amekuwa akitrend pia kwenye masuala mbalimbali ambayo amekuwa akiyaongea, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao sometimes anaongea vitu ambavyo vinakuja vinatokea, lakini pia ni mtu ambaye kuna muda anaingia kwenye matatizo akiwa anazungumza kazi zake hizo. Amekuwa akizungumza, lakini sometimes anakutana na matatizo ya hapa na pale, anawasema wasanii na wasanii na wenyewe sometimes wanamjia juu. Hasa pia kabla hata hajazungumza na kituo hicho cha TV, cha online TV, aliposti kupitia Twitter yake na kusema kwamba kuna mtu anaenda kuoa Mpogoro huko, familia yake itakoma, watakula kambale hadi wakome. Hongera Laura kwa kukubali kuolewa na Haramia. Ni moja kati ya jambo ambalo tunafikiri limekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi sana wamekuwa wakitoa maoni yao, na wengi pia wamekuwa wakitamani kufahamu Diamond Platnumz amepata mpenzi gani huyo mpya. Nikukumbushe tu kwamba mama yake aliweza kuposti kupitia Instagram na akasema kwamba hongera mwanangu, hatimaye umepata mpenzi ambaye anakufaa sasa, na sisi tunategemea ufunge naye ndoa mapema kabisa. Ni moja kati ya jambo ambalo liliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii na wengi sana wakawa wanafuatilia kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwa Diamond Platnumz, ni nani ambaye atafunga naye ndoa, kila mmoja akawa anazungumza. Ina ukweli kiasi gani hii ambayo amesema Mwijaku DC ambaye amekuwa akitoboa siri za watu wengi sana. Na baada ya mamake na Diamond Platnumz kuweza kutoa hiyo kauli, Diamond Platnumz pia naye aliweza kuthibitisha kupitia Instagram yake, kupitia Insta story kwa kuposti zawadi ambazo huenda alikuwa ameletewa na huyo mpenzi wake mpya ambaye mamake pia amemkubali, akawa ameposti kupitia Insta story yake, na baadhi ya maneno ambayo ameandika alisema, you are the first and last. Unajua huyu ndo mwanzo na mwisho, umeelewa? Aliandika hayo maneno mazuri, lakini pia aliandika caption nyingi sana ambazo zilikuwa zina ujumbe mkubwa kwa mwanamke huyu ambaye inaonekana Diamond Platnumz amezama kwenye penzi. Lakini kukumbushe kwamba kuna stories nyingi pia ziliwahi kutrend hapo nyuma na watu wakasema kwamba eti Diamond Platnumz atamuoa Zuchu, lakini imeenda ikawa na ikawa haikuwa. Sasa hivi tunaambiwa ni Raura. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza Mwijaku na kile ambacho watu walikuwa wanakizania, kinaweza kikawa pia ni chanzo cha watu wengi pia kupata mjadala mkubwa sana wa kuzungumza. Wengi wanaamini kwamba story hii ambayo inaendelea ya sasa ni kupoteza upepo ambao upo wa Harmonize pamoja na Kajala ambao wao wameendelea kutrend na bango lao, bango ambalo limekaa sasa hivi, ingawa Harmonize amesema litakaa kwa muda wa miezi 6, na ni story ambayo ni kubwa sana East Africa kwa sasa. Watu wengi sana wanafuatilia kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize, umeelewa, na Kajala, nani atakubaliwa. Lakini pia tunaona majibizano ya hapa na pale yamekuwa makubwa sana ambayo yanazidi kuwafanya watu wengi watamani kufahamu kile ambacho kinatokea na kile ambacho kitatokea kwenye penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Story imekuwa ni kubwa sana. So baada ya story hii ya Harmonize na Kajala kuwa kubwa zaidi, tumeona sasa story nyingine ya Diamond Platnumz ambayo inafanana na hii ambayo ni ya Harmonize. Story ya Diamond Platnumz naye ambaye sasa ameamua kuja na kitu kipya kabisa, mpenzi mpya. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamekuwa yakishabihiana. Sasa tunajiuliza ni nani atakuwa wa kwanza kuwathibitishia Watanzania kwenye hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu Harmonize anatamani kuwathibitishia mashabiki zake kwamba anamrudisha kwa Kajala kwa nguvu yoyote ile, kwa gharama zozote zile, na ndio maana akaamua kumweka pale kwenye bango. Lakini pia Diamond Platnumz anataka kuwathibitishia pia mashabiki zake kwamba yeye anaoa serious kabisa, pamoja na kwamba kuna scandals nyingi ziliwahi kupita kwamba atamuoa Zari, ikaja atamuoa Tanasha, umeelewa bana. Lakini anataka kuwaonyesha sasa mashabiki zake kwamba this time naenda kumuoa huyu ambaye anamtaja, ambaye anatajwa hapa na bwana Mwijaku ambaye inasemekana ni Raura. Tutegemee mengi sana kuyaona, kwa sababu kwa sasa kumekuwa kuna za hapa na pale, za kule na huku, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. And of course tunafahamu jinsi ambavyo masuala haya yamekuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho anakiamini. Ukweli ni upi ambao unaendelea kwa sasa? Mwanzo ilikuwa ni mahaba ndindindi kati ya Zuchu na Diamond Platnumz na ilikuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wengi sana wa East Africa walikuwa wanafuatilia na wengi walikuwa na maoni ya kwamba Diamond Platnumz amuoe Zuchu, na wengi walikuwa na maoni ya kwamba Zuchu anamfaa Diamond Platnumz, na hata mama yake na Diamond Platnumz aliwahi kufunguka, umenielewa bana, kuhusiana na hayo mahusiano, lakini wengi walikuwa wanawatupia wao. Lakini baada ya Foa kuweza kufanyiwa uzinduzi, lakini pia mahaba ndindindi ilipoisha, ukaribu wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi umetengenezwa mwingine tena. Tunafikiri kuna mengi zaidi tunatamani kuyafahamu hapa kwa DC Mwijaku, tutayapata mengi zaidi kutoka kwake kwa sababu ni mtu sahihi zaidi ambaye yeye anaweza akatupa mambo mengi zaidi ambayo sisi tunatamani kuyafahamu. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Huko ukiandika Bongo Touch utakuwa wa kwanza zaidi kupata update ambazo sisi tunakuletea kila mara. Huyu ndio Mwijaku DC, ameamua kupasua jipu na kuwaambia Watanzania ni nani ambaye ataolewa na Diamond Platnumz.